Wanafunzi mambo? Mambo vipi?
Leo tumekuwa na hafla ya kuweza kuwatembelea wanafunzi wa Ugombolwa Secondary School kwa ajili ya kutoa msaada wa taulo za kike za Nia ambazo tunazisambaza mkoani Dar es Salaam na mikoa mingine. Ni katika utambuzi wa namna ambavyo wanafunzi wanapata tabu katika siku ambazo wanakuwa katika hedhi, wanakuwa na namna ya kukosa shule kati ya siku 3 hadi 4 ambazo ukiangalia ndani ya mwaka wanakuwa wamekosa shule zaidi ya siku 50. Kwa sababu hiyo inawaathiri kwa namna moja au nyingine katika progress za masomo. Kwa kutambua hilo, sisi kama kampuni tumekuja kuweza kuonyesha mfano, ikiwa ni kama kurudisha shukurani kwa jamii kwa kuweza kutoa msaada wa jumla ya padi 1920 ili ziweze kuwasaidia katika kadhia hiyo.
Naitwa Madam Halima Nungu, ndiye mkuu wa shule hapa Ugombolwa Sekondari. Ninafurahi sana kwa ujio wenu Nia Pad, ambapo hakika mmefungua nyoyo za watoto wetu, kwa sababu ni kitu kizuri sana watoto watakapokuwa comfortable kwa kutumia padi hizi. Kwangu ni mapema sana kusema ni wanafunzi wangapi wameacha kuhudhuria masomo, kwa sababu nami ni kwanza nimeripoti shule hii nikiwa na wiki sasa ya pili, nimeripoti last week. Kwa hiyo siwezi kuisemea moja kwa moja kwa kesi ya Ugombolwa, lakini ninafahamu kwa experience yangu ya kuwa mashuleni, wanafunzi wengi hubaki majumbani kwa kukosa pedi, hasa siku hizi, kwa sababu kwanza anaona kwamba atachafuka, lakini akiwaza vitambaa anavyotumia na hali alionayo vinamkatisha tamaa. Kwa hiyo anakuwa hayuko comfortable, na wengi wa wasichana wanaacha kuja shule kutokana na hilo. Kwa mimi ninaamini kwa kupata padi hizi wanafunzi wataweza sasa kuwa comfortable kuhudhuria masomo na watakuwa wanajiamini, kwa sababu atakaa akiwa anajua kabisa niko salama, na habari za smell smell zitakuwa zimemuondoka, kwa sababu kutoka nyumbani all the way afike shuleni tayari amesweat. Ukijumlisha na hali alionayo ya hedhi pamoja, ina maana ni harufu tu ambayo inamfanya hayuko comfortable. Kwa hiyo kwa kutumia hizi ninaamini zitawasaidia sana na zitaondolea ile adha waliokuwa wanakutana nayo.
Majina anaitwa Rahma Omar, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Ugombolwa. Nikipata pedi ya Nia itaweza kunisaidia katika siku zangu, kwa sababu pedi ya Nia ina uwezo wa kuweza kunihifadhi na ina uwezo na imetengenezwa kwa asilimia ya pamba 100%. Kwa hiyo inaweza kunisaidia, ina uwezo wa kufyonza na kuhifadhi na kuniweza kuniacha huru muda wote. Kwa hiyo pedi ya Nia inaweza kunisaidia katika siku zangu. Wengine wanaweza kupata aibu. Kuna ile aibu akiwa darasani, anaweza akavujiwa na damu alafu madam akampoint mfano, kafanya swali ubaoni, alafu yeye amevujiwa na damu, anaona aibu kwenda kufanya pale swali ubaoni kwa sababu ya nini? Amevujiwa na damu ya hedhi.
Kwa majina naitwa Edwina Musa Njovu, nasoma Ugombolwa Secondary School, niko kidato cha pili. Faida ya kwanza ya kuwa na pedi ya Nia, kwanza inaweza kumweka msichana kuwa huru, kuendelea kusoma. Pili, inafyonza. Pamba yake pia ina 100% ya kuweza kumwezesha mwanafunzi kama ni msichana damu yake iweze kufyonza na kwenda kuhifadhiwa katika pamba.